Niko na Hardmad hapa Zoo tumekuja kutembelea katika kuelekea miaka 30 ya Bongo Flava.
Yes. Ndiyo.
Hebu niambie ndani ya Mwanza.
Ndani ya Mwanza, yeah.
By the way, tuna enjoy.
Uh-huh. Yeah.
Okay, hebu niambie historia ambayo umeipata hapa. Unajua ni kitu gani ambacho labda ume experience?
Yeah. Vitu ni vingi kama kuangalia wanyama ndani ya Wagh Hill hivi ni kitu ambacho watu kwa kawaida hatufanyagi. Sana sana labda tuwe tunakuja sehemu kama hizi. Yeah, kwa hiyo nime experience vitu vingi. Kwanza moja nimekuwa na experience kubwa kwa sababu kwanza niko na wenzangu. Yaani hii picha ya hivi sometime huwaga haijirudii, wasanii kama wote hivi tukawa pamoja na tukahusika kwenye kitu kama hichi cha kuja kuangalia wanyama Wagh Hill na kushiriki kwenye chakula cha pamoja, unajua ya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaendelea ku experience. Nadhani huko mbele naenda ku experience masuala ya Simba. Wananiambia Simba. Si unaona mimi nimevaa juu na Yanga, chini na Simba.
Na Simba. Ah, umetisha. Umetisha sana. Yanga, yani wewe uko 2 in 1.
Mi Simba Yanga.
Simba Yanga.
Yes.
Eh bana, noma sana.
Yeah man.
Ushawahi kulisha wanyama kama hivi ukiachana na hapa, ukiachana na hapa?
Yeah.
Ah, we mnyama basi, mnyamwezi.
Mimi unajua mimi mwenyewe mtu pori. Yeah.
Basi umetisha sana.
Nige kidogo kidogo hata hicho kilichobaki hicho kidogo.
Hebu mad hard mad.
Madi na yeye kidogo.
Mad mad mad. Amlishe kidogo jamani.
Madi kidogo na yeye.
Shika kwa nguvu kidogo.
Jamaa.
Ana nguvu jamani.
Rasta nitakufuga.
Hardmad analisha. Hivi huwa hawa mnawafundisha au inakuwaje?
Namuona pundamilia.
Tunawafundisha.
Eh?
Na pia ni mazoea.
Ya, tunawafundisha, tunawatrain vizuri, tunawatoa wanyama wakiwa wadogo, tunaanza kuwatrain taratibu mpaka wanazoea. Huwezi kupewa mnyama mkubwa ambaye yuko porini ukaanza kumtrain hivi, ni ngumu sana. Ila tunachukua akiwa mdogo, tunaanza kumlea taratibu before mpaka anazoea, anakuwa friendly kabisa.
Na kwa wanakuwa wanajua ni part ya watu.
Yes, anakuwa ni part ya watu. Kwa hiyo kwa mfano kwa huyu ukimchukua ukimpeleka porini, ukimlisha hivi anakufa kwa sababu hajui kujilinda, hajui chochote kitu na kila kitu hapa analetewa. Ndio maana lazima mnyama ukipewa kuja zoo au upewe akiwa mdogo, aidha umnunue kutoka zoo nyingine uanze kumlea vizuri.
Mapigi.
Hapigi, hapigi.
Okay. Kwa hiyo huwa wanalishwa tu.
Yeah. Ya, hapa tunawalisha na tunawapa majani. Leo hii chakula kama hiki hapa ni special kwa ajili ya kupata picha, video na kadhalika.
Majani wanakula lakini kama wa porini.
Ya majani wanakula kama kawaida. Tunawaletea na gari, tunawashushia taratibu before wanakuwa wanakula. Lakini hapa ni mojawapo kama vile umempa chocolate.